Tarehe 30 ya mwezi Agosti mwaka huu wa 2025, msanii Zuchu kutokea kwenye lebo ya WCB Wasafi alipata fursa ya kuwa headline kwenye fainali za michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Fainali hizo ambazo zilikuwa zina contain nchi tatu: Tanzania, Uganda pamoja na Kenya. Tanzania ilipata bahati ya kufungua hiyo michuano ya CHAN, wakati huo Kenya wakipata bahati ya kufunga hiyo michuano ya CHAN kwa fainali kabambe kabisa kati ya Morocco dhidi ya Madagascar, au sio? Na Bibi Zuchu ndio alikuwa headline. Moja kati ya wasanii wengine ambao walikuwepo Savara pamoja na Eddy Kenzo kutokea pale nchini Uganda. Wakati huo Savara akitokea pale pale 254, nazungumzia nchini Kenya. Moja kati ya show ambayo ilizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii especially hata pale nchini Kenya ni kuhusiana na ile show ya Zuchu, au sio? So leo hii kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, Bibi Zuchu ametupa lawama kwa waandaaji wa michuano hiyo, ambapo ujumbe wake unasomeka kama ifuatavyo: Mpendwa CHAN na CAF Online, natumaini ujumbe huu umekufikia salama. Ninaandika kukuonyesha wasiwasi na kukatishwa tamaa kwangu kuhusu malipo ambayo hadi sasa hayajafanyika kwa ajili ya onyesho langu la hivi karibuni lililofanyika Nairobi tarehe 30 mwezi Agosti mwaka wa 2025. Kulingana na makubaliano yetu na mawakala wako Wolip Creative Agency, kiasi chote cha malipo kilipaswa kulipwa mara baada ya kukamilika kwa tukio hilo. Hata hivyo, licha ya mimi na timu yangu kuwa na subra na uvumilivu, bado sijapokea malipo yote. Timu yangu ya usimamizi imekuwa ikiwasiliana mara kwa mara na maafisa mbalimbali wa shirika la LEAP, akiwemo mkurugenzi mtendaji wake Bwana Roshan, bila mafanikio yoyote. Vithibitisho vya malipo vilivyodaiwa kutumwa viligeuka kuwa vya kutuliwa. Vithibitisho vya malipo vilivyodaiwa kutumwa viligeuka kuwa vya kutiliwa mashaka, visivyoweza kuthibitishwa na dhahiri havikutumwa wala kulipwa. Nimetimiza upande wangu wa makubaliano kwa kutoa onyesho nililojitolea kwa moyo wote kuhakikisha linafikia viwango vya juu kabisa. Inasikitisha sana kuona kuwa kiwango hicho cha weledi hakijarejeshwa upande wa pili linapokuja suala la kutimiza wajibu wa kifedha. Kama msanii, natarajia kutendewa kwa heshima na uadilifu anaostahili msanii yoyote kwa kitaaluma. Hii kucheleweshwa sio tu kutotendewa haki, bali pia haikubaliki kabisa. Nililazimika kuacha maonyesho mengine niliyokuwa nimepangiwa ili kushiriki katika onyesho la mwisho, hivyo sikutegemea kutendewa kwa namna hii isiyo ya haki. Ni muhimu sana kwamba salio lililobaki lilipwe mara moja bila kucheleweshwa au kuahirishwa zaidi, la sivyo sitakuwa na budi kuchukua hatua zaidi ili kudai fedha ninazostahili. Ninaamini utachukua hatua za haraka kusuluhisha jambo hili na kutimiza masharti ya makubaliano yetu. Wako kwa dhati. Amemaliza hivyo Bibi Zuchu kupitia kwenye kurasa yake hiyo ya Instagram akitupa lawama kwa waandaaji wa michuano hii ya CHAN. Nazungumzia shirikisho la mpira wa miguu hapa barani Afrika. Shirikisho hilo ni CAF, au sio? So ujumbe huo Bibi Zuchu ameupeleka moja kwa moja kwa shirikisho hilo la mpira. Lakini ukipita hapo kwenye comment section, wapo wengi ambao wameachia comment zao, lakini kuna huyu anaitwa Mosh Hamza, yeye ameandika hivi: Zuchu umekurupuka sana kuandika hapa. Same time ela sio kitu sana, value yako inapimwa kwa majukwaa makubwa. CAF ni wakubwa kuliko wewe. Simaanishi usilipwe, lakini kwa nini uwachafue? Ina maana umeshindwa kabisa kutafuta namna ya kuwasiliana nao hadi uje mtandaoni? Mimi shabiki yako, lakini hebu punguza. Ameandika hivyo neno kidogo gumgumu, and then akaendelea kuandika, Zuchu wewe sio mtoto, ni mtu mzima, tumia akili zaidi kuliko mihemko. Ameandika hivyo bwana Moshi Hamza. Zuchu akaja kumjibu akamwambia, mihemko unayo wewe? Akamuuliza hivyo, kama ni wakubwa hivyo then wangeheshimu kazi na wasanii. Niliacha show ya milioni 80 Tanzania na kupush kazi nyingine kwa kubadilisha ratiba ili kazi yao iende. I am a leader not speaking up kwa kuhofia ukubwa wa taasisi ndo kunafanya wana music kuadidimizwa. So siku nyingine kabla hujaja kuropoka, waza timu nzima inayotegemea hiyo pesa na kazi kubwa iliyofanyika na heshima na juhudi za kuwatafuta na wao kuongopa kuleta check.
Na receipt fake, kisha ndo useme nimekurupuka. Ameandika hivyo Bibi Zuchu akimjibu shabiki yake, shabiki ambaye anaitwa Moshi Hamza. Sawa, mijadala imekuwa mingi, lakini ukipita kwenye comments nyingi hapa, wengi sana wanamwambia kwamba kama umekosea. Huyu ni mwandishi wa habari za michezo Juma Ayo, amemwambia CAF hawadaiwi hivyo Zuhura, ungeuliza kwanza, and then akamtagi pale official Zuchu, au sio? Huyu wengi sana wameachia comment zao hapa. Mimi naweza kusema kitu kimoja, alichokifanya Bibi Zuchu ni kitu sahihi sana. Kwenye hii comment ambayo amemjibu shabiki yake, kwenye maneno ambayo Zuchu ameandika, amesema kwamba ameiacha show ya milioni 80, lengo lilikuwa ni kwa ajili tu ya kwenda kwenye ile show ya CHAN, show ya finali. Yeye aliitwa kama msanii kinara. Wazi kabisa hapa aliheshimu shirikisho la mpira wa miguu Afrika, nazungumzia CAF. Na yeye ndo maana akasema aliacha show ya milioni 80 hapa Bongo, alimradi tu vitu vyake vikae sawa, aende akaperform kule kwenye finali za CHAN. Hii tayari amewapa tayari heshima tosha, lakini linapokuja swala la malipo, lazima msanii asimame mbele, asimame kidedea kuhakikisha kwamba malipo yake anayapata. Huu woga wa wasanii ndo sometime unafanya pia malipo yao wasiyapate. Alichokifanya Zuchu ni kujitoa mwanga ambao natumai mbele utaleta mafanikio, kwa sababu unapodai chako hakikisha unakipata kile kitu chako. Labda watu wanasema kwamba labda huenda sijui ungewa DM, sijui ungewafanyaje, ungewafuata kwenye email yao ukawatumia ujumbe, labda huenda akajaribu kote huko imeshindikana, labda inawezekana. Ama yeye mwenyewe pia kaona hii njia ya kutumia kwenye mitandao ya kijamii ni njia sahihi ya kupeleka ujumbe kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, nazungumzia CAF. So kwa upande wangu mimi, Bibi Zuchu hana makosa eti kusema kwamba kwa vile kaandika barua ya wazi ni kama vile watu wanasema kwamba kama kawachafua CAF. Hapana, kama watu wamekubaliana huko kwamba tulipane malipo, na kama hujalipwa msanii na mpaka muda huo uelewi, unaweza ukalalamika, ukatoka ukalalamika. Japokuwa wengine wanasema kwamba kama mlikubaliana huko sirini, basi ungeenda kulalamika huko, usingekuja hapa hadharani. Inawezekana tayari juhudi za kulalamika huko kazifanya, lakini imeshindikana. So alichokifanya Bibi Zuchu ni kutetea ugali wake, na pointi yake hapa ambayo amemjibu shabiki anasema kwamba kuna timu ambayo inamtegemea, kasafiri na madancers, kasafiri na DJ, ma manager kasafiri nao kwenda nao nchini Kenya, yani kasafiri na crew ya watu kwenda nao nchini Kenya. Ile crew inahitaji kula, inahitaji kuvaa, inahitaji mahitaji yote ya msingi. Then baada hapo pia inahitaji hela ya kazi. Mmeshafanya kazi tayari, Bibi Zuchu tumekuona umepata hii platform hii ya kuperform hapa kwenye finali za CHAN. Tumesha labda madansa, tumesha dance, labda DJ kahakikisha kwamba anafanya kazi yake ipasavyo. Baada hapo lazima ahitaji malipo kutoka kwa Bibi Zuchu. So kwenye hili Zuchu anachokifanya yeye ni kusimamia pia watu wake ambao walioko nyuma, kwa sababu kila mtu ana familia, anahitaji mwenyewe pia kuendelea. So kupitia hizi vitu vyao ambazo wamefanya show, ndio moja kati ya sehemu ambayo ya mapato ya msanii, na wasanii siku zote sehemu yao kubwa ya mapato ni kwenye show mbalimbali za kimusic. So mimi kwa upande wangu sioni kama Bibi Zuchu ana makosa yoyote kujitokeza hadharani na kusema kwamba anaidai CAF malipo ya show ya ile pale ya finali ya CHAN. Ni wazi kabisa anasimamia haki yake ya msingi kabisa kama msanii. Msanii ka perform tayari, show imeonekana vizuri kabisa, amefanya poa sana pale nchini Kenya kwenye uwanja wa Kasarani Stadium. Kinachofuata yeye ni malipo. CAF wanatakiwa wamlipe Bibi Zuchu. Anachokifanya yeye ni kuwaambia kwamba ama kuwakumbusha kwamba CAF, muda wangu huu wa kulipwa tayari, naombeni munilipe. So mimi kwa upande wangu Bibi Zuchu hana makosa hata kidogo, alichokifanya ni sahihi kabisa, na hii pia ni afya pia kwenye game yetu ya music. Mara nyingi tunasikiaga wasanii wakiwa wanadhulumiwa, wanasikia nimeenda kwenye show fulani bwana nimedhulumiwa, nimeenda kwenye show fulani bwana nimedhulumiwa, nimedhulumiwa, and then baada hapo hakuna action yoyote ambayo inayochukuliwa. So nadhani kwamba timu ambayo yuko nayo Zuchu ni timu sahihi. Huu ni mwanzo tu ambao waliofanya. Kama bado hawajalipwa, hawajaendelea kulipwa bado, nadhani kwa vipindi ambavyo vinavyofuata watarekebisha na atalipwa yeye Bibi Zuchu. Kwa upande wangu, kwa shirikisho la mpira Afrika, Hii ni kama vile kuna namna kama inawashushia thamani yao. Shirikisho la mpira Afrika, msanii anatoka na kulalamika kwamba sijalipwa hela yangu ya show. Hii inawashushia thamani CAF. Hili ni shirikisho kubwa lina contain nchi 50 na kitu hapa barani Afrika, linasimamia nchi hizo 50 na kitu, linaandaa michuano mbalimbali, michuano ya CHAN inaandaa michuano sijui klabu ya mabingwa kila siku, kila msimu hapa tunashuhudia kombe la shirikisho, tunashuhudia kila msimu AFCON, WAFCON pia kwa upande wa wanawake pia tunazishuhudia hapa zinaandaliwa. Kwa upande wangu mimi alichokifanya Zuchu ni sahihi, lakini thamani ya CAF kama inashushwa fulani hivi, kwa sababu CAF ni shirikisho kubwa of course hapa barani Afrika, alafu the way msanii anatoka tu na kusema kwamba hajalipwa malipo yake yote ya show, inakuwa so noma sana. Lakini pia ili wasanii wajifunze, unapoenda kufanya show, mmeingia mkataba bwana, nikimaliza show utanilipa kiasi fulani, umenipa advantage hii, nikimaliza utanilipa kiasi fulani. Hakikisha unasimamia maslahi yako, au ndio maslahi yako ambayo yanakufanya utambe mjini, uishi mjini. Hey, noma sana. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X, tunabaluza at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri Mwana Jumaji Abu Bakri, and this how we do. Bye bye.